Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo, na hujambo na karibu kwenye makala yetu spesheli ambapo tunamwangazia mwanamuziki wa rumba Tshala Muana. Naam, mnamo siku ya Jumamosi tarehe 11 mwaka 2022, ukiwa ni mwaka huu, ulimwengu mzima ulipata pigo. Hii ni baada ya taarifa zilizoenea kama maji kwenye sakafu kwamba mwanamuziki wa muziki wa rumba Tshala Muana kutoka taifa la Kongo ameaga dunia. Ni taarifa ambayo iliwaacha wapenzi wa rumba na huzuni sio tu barani Afrika mbali pia ulimwengu mzima. Lakini je, Tshala Muana ni nani? Na haswa Tshala Muana alizaliwa wapi? Naam, andamana nami hadi tamati nikupe historia kamili na vilevile historia na safari ya mziki ya Tshala Muana. Naam, Tshala Muana alizaliwa mnamo mwaka 1958 nchini Kongo akijulikana kama Elizabeth Muidikay. Alianza mziki wake kama mwanadenzi wa mziki wa Shake Love mnamo mwaka 1977 kabla ya kuanza kuimba. Anafahamika kwa nyimbo zake kali kama Karibu Yangu miongoni mwa nyimbo zingine zilizomfanya ajishindie tuzo chungu nzima kama msanii maarufu wa rumba kutoka Kongo. Mnamo mwaka 1964 wakati Tshala Muana alipokuwa na umri wa miaka 6, babake aliuawa wakati wa mgogoro wa Kongo. Alilelewa na mamake ambaye alifariki mnamo mwaka 2005. Maajabu ni kwamba Tshala Muana hajawahi olewa licha ya kwamba alifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike na mwanasiasa wa Kongo. Tshala Muana amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 64. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na safari hii na maisha ya mwanamuziki huyo Tshala Muana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na kufikia hapo ndipo natapandisha makala yetu spesheli ya safari ya Kwiji. Mimi ni Peter Nyongesa. Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama hujashare, naomba uweze kushare ndani ya Bambika TV 254.